Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na aliyekuwa kocha wa Dar es Salaam Young Africans Mkongomani Mwinyi Zahera ambaye kwa sasa yupo nchini Tanzania kwa masuala yake mbalimbali, akizungumzia usajili wa Mtanzania Mbwana Ally Samatta kuelekea katika timu ya Aston Villa, pia ameweza kuzungumza kuwa baadhi ya wachezaji hapa nchini Tanzania wana uwezo mkubwa sana wa kuweza kucheza hata hizo ligi kubwa kabisa duniani.
John Bocco. John Bocco namna anacheza.
Ndio.
John Bocco akakuwa serious. Belgium anapita.
Sawa sawa.
Bocco anapita. Kabisa anapita. Kuna huyu nani beki wa Azam alitoka kufiwa hapo.
Aggrey Morris.
Aggrey Morris.
Ya. Beki wa Azam alitoka kufiwa. Ule ni mchezaji kuna fasi anacheza iko na ile akili ya kutulia, akili ya anticipation. C'est-à-dire ile itautokea, yeye alisha waza kukisia mbele.
Anaweza kukisia yani.
Unasikia? Ni mchezaji mwenye kama anafanya nani yake serious sana mzuri. Na mchezaji mmoja anamuona kwanza ukaona iko na tabia mzuri, iko na yeye anaweza kucheza Ulaya.
Sawa sawa.
Unasikia? Na kuna mchezaji mwingine mwenye mie naona kitu inampatia tatizo ni urefu wake.
Ndio.
Ni ule Mapinduzi.
Balama.
Balama.
Mapinduzi Balama.
Ni mtoto mwenye iko na bon, kuna mkosea kitu kidogo ile wanatumika, unaweza kutumika ile kitu unaitumika na ukisha kitumika mara mingi inakuwa nani, Inakuwa uzoefu sana.
Uzoefu.
Ni cross. Wakati alishafanya ile difference yake kwa kupika ile cross. Mais ile inatumikwa, unaweza kutumika akatumika ikakuwa akatokea vizuri. Na kuna mchezaji mwingine mwenye na nani yake iko intelligence ya mpira.
Ndio.
Yenye Akili ya mpira.
Akili ya mpira hiyo.
Ya akili ya mpira ni huyu nani goalkeeper wa nani wa Simba huyu nani Ben Kakolanya.
Aishi Manula, Beno Kakolanya.
Ya.
Basi huyo ndiyo kocha Mwinyi Zahera akiwataja Balama, Mapinduzi, John Bocco, Beno Kakolanya na wengineo kuwa wana uwezo mkubwa kabisa wa kucheza ligi kubwa duniani. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.